Blaza vipi mwanangu eh? Hii njia kubwa hivi afu unaanza kugongana vipi mwanangu? Haya mambo gani tena haya eh?
Brother samani, lakini ila huko nikotoka nimekutana na changamoto kibao. Justin. Mwanangu. Justin mwanangu.
Eh, oh, vipi mwanangu, wewe mwanangu.
Upo?
Vipi mwanangu?
Mwanangu.
Eh.
Hivi huu msitu huu kuna nini?
Msitu gani huo?
Yaani mimi huko nimetoka kijijini huko kwa bibi. Umeona? Nimepitia huko nikawa nimepata kiu ili niweze kunywa maji. Nimekutana na changamoto kibao na kunywa maji hivi. Nashangaa kuna vitu fulani vinanipita nyuma, vinanipita nyuma. Maana shtukia nimepotea na kuja kutokezea sehemu nyingine. Kuja kuangalia pembeni kuna njia. Sasa sijaelewa huu ni msitu gani?
Unaonekana wewe umepita kwenye msitu ambao umekatazwa, mtu yote asipite.
What?
Eh, ndivyo ilivyo.
Lakini mbona ndo njia za kijijini kupitia huku, shortcut hizi ndo njia za kijijini. Kwa nini wakataze? Eh? Lakini tuachane na hilo. Wamekataza sawa, lakini mbona kama vile kuna majini humo? Umeona? Mimi nimepitia njia za shortcut. Ndio maana bibi alikuwa ananiambia Dizo, Dizo mtoto wangu, kwamba usipite humo. Humo hairuhusi kupita. Mimi nilikuwa nambishia bibi yangu kwa sababu kuwa sina nauli. Mungu wangu, afadhali nimefika.
Ni huko kwa mama yako unakokuja unapajua?
Hapana, sipajui.
Twende nikupeleke.
Ndugu yangu, utakuwa umenisaidia sana. Umeona? Mimi nilikuwa nategemea huku huwa nakuja kuuliza uliza huku, labda nitakuja nimpate mamangu.